Uhali gani wewe mwanafamilia wa PHINU Media, karibu tena. Hii ni siku nyingine, bado tunazidi kukupa zile taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kujili kutoka katika maeneo tofauti ndani na nje ya nchi. Langu jina ni Edita Chiwaligo na hii ni simulizi ya Mkapa kuhusu uhusiano wa Tanzania bara na Zanzibar. Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa ameeleza katika kitabu chake namna uhusiano wa Tanzania bara na Zanzibar ulivyokuwa mgumu wakati wa uongozi wake na jitihada alizozifanya ili muungano wa pande hizo mbili uendelee kuimarika. Leo ni Julai 24, 2026. Hayati Mkapa ametimiza miaka 6 tangu alipofariki dunia Julai 24, 2020, akiacha alama kubwa zinazokumbukwa na Watanzania kupitia kauli mbiu yake ya ukweli na uwazi katika kipindi cha utandawazi. Wakati Mkapa alipogombea urais uchaguzi mkuu wa mwaka 1995, alijulikana kwa jina la Mr. Clean, likimaanisha kuwa alikuwa ni mgombea aliyekuwa akionekana kutokuwa na makandokando au tuhuma za ufisadi katika historia yake ya kisiasa.
Hizo zote zilikuwa jitihada za kutekeleza sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na maono ya Baba wa Taifa. Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi. Na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii siku sita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutualika.
Katika kitabu chake cha My Life, My Purpose, a Tanzania President Remembers, Mkapa ametengeneza sura nzima kuelezea changamoto na ugumu aliokumbana nao wakati wa uongozi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1995 hadi 2005. Mkapa anaeleza kwamba uhusiano kati ya Zanzibar na serikali ya Muungano yalikuwa nyeti kwa kiasi fulani. Katika kipindi chake cha uongozi aliweza kutatua tofauti zilizojitokeza kwa kuwa aliamini muungano kama tunavyoita. Na leo hii ni Julai 24, 2026. Hayati Mkapa ametimiza miaka 6 tangu alipofariki dunia Julai 24, 2020. Hii ni PHINU Media, bado tunazidi kukuletea yale mengi ambayo yanazidi kujili. Langu jina ni Edita Chiwaligo.